Tukazungumza kuhusu uwanja.
Hajasema.
Maana kuna timu hapa Salome, wewe tuanze waandishi wa habari, ushaitwa mara tatu kuzindua ujenzi wa viwanja na bado hatujaona hata vitendo. Bisha. Ah, kuna mwandishi hapa, wote nyinyi mpo.
Lakini wamesema ni mwisho.
Ngoja ngoja. Ah, Cosmas ngoja. Nakuuliza hili swali. Waandishi msio wanafiki, mmeitwa mara ngapi Jangwani kwenda kuzindua uwanja? Mara ngapi mmeitwa?
Hiyo ndio ya mwisho.
Ajibu, mmeitwa mara ngapi? Hata siasa, mmeitwa mara ngapi kama waandishi kwenda kushuhudia tukio zito la Yanga kutengeneza uwanja? Mmeitwa mara ngapi?
Kwa msimu gani?
Nisikilize mimi nakuhesabeni matukio ambayo nyinyi mlioitwa. Labda Salome hujaanza uandishi. Mliitwa enzi ya Mshindo Msolla kwenda kuzindua na mabodoza alikuwepo uwanja Nyayo. Mliitwa kipindi cha injinia anaingia madarakani, kikao chake cha kwanza akasema umeona uongozi wangu mpaka namaliza tayari kiwanja tayari uwanja Nyayo. Mkaitwa mwaka huu mmeitwa mara mbili. Mara ya kwanza mmeenda tena kuchukua hati, sijui kiwanja kinaanza kesho Nyayo. Juzi tumeambiwa wakandarasi wanaingia kazini. Mliona hata borodoza lipo leo kwa linatifua tifu.
Umepita pale Jangwani?
Mimi nimepita asubuhi, umeona borodoza?
Mbeya tu Mandala, nini kimekupitisha hapo?
Mabomba atatoa maziwa. Mabomba atatoa.